Mungu ndiye ameanzisha maono haya.
Esipa Enkai naitawuo ena kisiayiare.
Hakika Mungu ndiye ameanza huduma hii, kwa sababu kama si Mungu ingekuwa
Amu tenemu Enkai, eenta mekitiu taata enekitiu. Eenta mekitii taata enekitii.
hatuko mahali tulipo sasa.
Ore naa amu itayiolo ajo Enkai, mitum naa entiyoto nintoki atum iyie tenkaraki kuna duat.
Kwa sababu umejua kwamba ni Mungu, usiwe na hatia tena katika maono haya.
Taa oltung'ani sidai tenkaraki kuna duat.
Uwe mtu mzuri kwa ajili ya maono haya.
Taa oltung'ani ala ledukuya enemu eng'oroto kuna duat nitii dukuya.
Uwe mtu wa kwanza, hata kama kuna magumu, uwe mtu wa kwanza katika maono haya.
Tenemu erripoto kuna duat, tenemu enkitosujata kuna duat, tenemu enkibung'ata enkaina kuna duat, tenemu erripoto kuna duat, itii siyie lelo oasita ina toki.
Kama ni kulinda maono haya, kama ni kuendeleza maono haya, kama ni kushika mkono maono haya, kama ni kulinda maono haya, na wewe ni miongoni mwa wanaofanya hayo.
Maana wewe huna hatia juu ya maono haya.
Amore ye miate tioro kuna duat, mera laisimani la kuna duat, amuro inoti la kuna duat.
Wewe si mpinzani wa maono haya, maana wewe ni mzaliwa wa maono haya. Ukitaka kukuza huduma yako katika mwelekeo wa huyu Mungu, jitakase katika maono haya, jisafishe katika maono haya.
Teniyieu neponaa enkisiayiare ino tenkipirita enaai, tisina kewon ino te kuna duat, isuja kewon ino te kuna duat, intisipai ore te kuna duat minepuni entioto teeyie.
Hakikisha kwa maono haya hutapatikana kosa. Unajua kwa nini nasema maono haya?
Iyiolo ajo kanyoo paajito kuna duat.
Ore kuna duat eeta enkitashoro enye.
Ore ena duata ina msimamo wake.
Ore kuna duat eeta orkuak lenye.
Maono haya ina tabia yake.
Ore kuna duat eeta nkitanapat enyena.
Maono haya ina maagizo yake.
Ore kuna duat eeta mbarakinot enyena.
Maono haya ina
Tenira naa olaisiayiani oipoto, tenira oltung'ani oyawuaki ena duata, mihori eng'asiata te kuna duat, intisipai naa ajo ore torkuak le kuna duat, ore toonkitanapat e kuna duat, ore toombarakinot e kuna duat, miata entioto.
kama wewe ni mtumishi uliyeitwa, mtumishi uliyeletwa katika maono haya, kapatiwa nafasi katika maono haya, thibitisha kwamba kwa tabia ya maono haya, kwa maagizo ya maono haya, kwa utaratibu wa maono haya, hauna hatia.
Ketii orkilakuni laatumito?
Kuna mtu ananielewa?
Haleluya!
Amen.
Tunahitaji kuongezeka, tunahitaji kwenda juu zaidi, na lakini hatuwezi kwenda juu zaidi, hatuwezi kupanuka zaidi nje ya makusudi ya Mungu yaliyo juu ya maono haya.
Kiyube kiponari, kiyune kipodo kuyo oleng, kake mekidim ailepa, mekidim atalalita tioriong enkipirita Enkai natii shumata kuna duat.
Maana tumeitwa na Mungu wa maono haya, tumeletwa na Mungu wa maono haya, na lazima tujisafishe.
Amu ipoto yiok Enkai ekuna duat, eyawua yiok Enkai ekuna duat, na lazima pee kisujare.
Chochote ambacho Mungu wa maono haya ameleta,
Ore pooki toki nayau Enkai ekuna duat, lazima pee kiiruk, lazima pee kisuj.
lazima tuikubali, lazima tuifuate, tusiwe na hatia, tusiwe wakosoaji, tusiwe wapinzani, ili tuweze kuongezeka.
Ntoo mekiata entioto, ntoo mekiaku loogilunore, mekiaku ilaisimak, pee kitumoki aatoponari.
Ngoja nithibitishe katika Biblia.
Ntoo maithibitisha te Biblia.
Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza
Thesalonike taa le dukuya
mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili.
ematua ong'uan orkereri le dukuya mpaka are.
Haleluya.
Haleluya.
Ketii orkilakuni laaning'ito?
Kuna mtu ananisikia?
Mbung'a oltung'ani enkaina.
Shika jirani mkono.
Tiaki amaa iyieu nintubulaa enkisiayiare ino
Mwambie, si unataka kuiongeza huduma yako
tena tenkoitoi enaai,
tena kwa njia ya Mungu huyu,
teshoto enaai,
kwa mwelekeo wa huyu Mungu, kama vile Mungu atakavyo.
enaa enayieu enaai. Meeta naa pee minsuj kewon, nintobir kewon teshumata kuna duat.
Haina budi kujitakasa, kujisafisha juu ya maono haya.
Soma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Biblia inasema, iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu.
Aha. Soma kwa Kimasai.
Nasema ore enabayie lalashara kiata aitoki nikinkilikuan intae nikisai intae tiatua Olaitoriani Yesu.
Ndio.
Ore enaa enitayiolito te yiok enaishaakino tenitiu
Mbung'a taa ina point naji ore enaa enitayiolito te yiok enaishiakino nitiu
torkuak o tenkiti sipata Enkai
torkuak o tenkiti sipata Enkai.
enaa eniasitata entaas ina oleng oleng. Amu iyiololo ntae inkiteng'enat nikinchoo.
Iyiook intae ing'ua Olaitoriani Yesu.
Hiyo ni kitu kingine cha kushika. Iyiololo ntae enkiteng'enat nikinchoo yiok intae ing'ua Olaitoriani Yesu Kristo.
Amu ena eyieunoto Enkai teentai.
Tapala taa.
Enkiti
Haleluya.
Haleluya.
Roroki duo namna hii.
Nisalimie namna hii.
Nisalimie namna hii.
Rorokoki nji.
Biblia inasema, haleluya, ninyi mnajua vile tumewaagiza muenende kama mlivyopokea kutoka kwetu.
Kejoito Biblia nchere. Haleluya. Iyiololo ntae ina nekintanapa ntae piipuopuo anaa enitang'amutua te yiok.
Huyu ni Paulo anaeleza.
Paulo ele oirorita.
Paulo anawaagiza Wathesalonike katika huduma yake, anaeleza kwamba ninyi mnajua jinsi tulivyoagiza, vile mlivyopokea kutoka kwetu, muenende katika hivyo hivyo, maana mnajua ni kwa nani mlipokea maagizo haya, vile mlivyopokea maagizo haya kutoka kwetu.
Nirorie Paulo Thessalonike tenkisiayiare enye. Nirorie nchere iyiololo nekintanapa ntae anaa enitang'amutua te yiok. Enchomoita tina oitoi amu iyiololo keteng'ae itang'amutua kuna kitanapat. Ore enaa enitang'amutua kuna kitanapat te yiok, kanyoo iteng'enuta?
Nafundisha nini? Nasi tulipoitwa
Ore yiok piipoti
tumeamini na tumejua Mungu wa maono haya ametupa direction, ametupa tabia, ametupa kanuni, ametupa sheria, ametupa namna ya kuenenda, akatuagiza ili muweze kuongezeka, ili mdumu katika utakatifu, ili msisengenywe, ili muweze kuongezeka, ili muweze kushinda.
kiruko nairriwayieki yiok Enkai ekuna duat. Ihoo yiok shoto, ihoo yiok orkuak, ihoo yiok imbarakinot, ihoo yiok nkitanapat, ihoo yiok enekinkunari, nitanap iyiok pee kitumoki atoponari, pee kibik tesinatisho, pee meskuri ntae, piitumoki atoponari, piitumoki aisula.
Muenende namna hii, muishi namna hii.
Inchi enkunari, entobik inchi.
Haleluya.
Haleluya.
Paulo naye alikuwa na maagizo katika huduma yake, katika wito wake kama kiongozi mkuu, alikuwa anawaagiza watu waliokuwa chini yake kwamba muenende kama mlivyopokea kutoka kwetu, kama tulivyowaagiza, msienende tofauti.
Ore sininye Paulo keeta apa nkitanapat tenkisiayiare enye, tenkipototo enye anaa olarikoni kitok. Egira apa aitanap iltung'anak otii abori ninye ajoki enchomoita anaa enitang'amutua te yiok, anaa enekintanapa ntae. Mipuopuo tenkae mua,
Maana mtakapoenenda tofauti mtakuwa mmekosea, mtakuwa na hatia.
amu tenipaashariri neeku intediaa, neeku iyatata ntiot.
Kwa hiyo hata sisi leo tuna utaratibu, tuna mipangilio, tuna namna, tuna mwenendo, tuna njia, tuna mipango tuliyoweka, aidha kulinda utakatifu, aidha kulinda ushuhuda.
Ata yiok taata kiata embarakinoto, kiata nkipangat, kiata enekinkunari, kiata elototo, kiata enkoitoi, kiata mbarakinot nikitipika pee kirrip esinatisho arashu pee kirrip shakenisho.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu ametupa hizo namna.
Enkai naishoo yiok nena pukunot.
Wewe na muda anaduare haruaki.
Na kwa sababu tumepata katika maono haya,
Mekinya nyutongule kisiayaritin.
hatufanani katika maono mengine.
Kiata yiok nkitanapat ang', kiata yiok orkuak lang', kiata yiok enikinkunari tenikisiai Enkai, kiata eninko tenikipuo enkisiayiare.
Sisi tuna maagizo yetu, sisi tuna tabia yetu, sisi tuna namna yetu ya kuenenda, tuna namna ya kwenda kutumika.
Etejoki apa milo openy enkisiayiare.
Tuliambiwa usiende mwenyewe utumishi, ilisemekana usiendane na mke ambaye sio kwako, ilisemekana.
Etejoki apa mirubare enkitok neme enino. Etejoki apa, haleluya, kuna sheria nyingi, kuna namna nyingi zinazokulinda wewe ili udumu katika maisha sahihi, ili kudumu katika maisha matakatifu.
Haleluya. Etii nkitanapat kumok, etii mbarakinot kumok nekirripito iyie piibik tenkishon naishiakino, piibik tenkishon esinatisho.
Sasa katika hayo ni Mungu amewekeza juu ya maono haya ili uweze kukuza huduma yako.
Ore te kuna Enkai natipika shumata ena duata piitumoki aitubulu enkisiayiare ino.
Usiwe na hatia katika maono haya.
Miaku alaata entioto te kuna duat.
Uwe mwendelezaji, uwe mtu anayesapoti, uwe mtu anayefurahia yale yote ambayo Mungu ameachilia juu ya maono haya.
Taa olaitubulaa, taa oltung'ani oitubulaa, taa oltung'ani oshipakino nena pookin naatung'uikia Enkai teshumata kuna duat.
Maana ndipo utakapoweza kukua, ndipo utakaweza kupanuka, ndipo utakaweza kupokea kibali itakayokupa kwenda hatua nyingine.
Amu tina amu iponari, tina amu iponari, tina amu ing'amu omom nekincho shomo dukuya.
Lakini utakapokuwa mpinzani,
Kake teniaku olaisimani, haleluya, ata enimpoto, teniaku olaisimani lenena oitoi o nena kitanapat o nena muain naishoo yiok Enkai pee kitumoki
haleluya, hata kama umeitwa, ukiwa mpinzani wa zile njia na zile maagizo na zile namna ambazo Mungu ametupatia ili tuweze kuenenda tofauti, ili tuweze kuishi tofauti, ili tuweze kuongezeka tofauti.
atobik temua napaashaa, pee kitumoki atoponari temua napaashaa.
Ukiwa mpinzani wa hayo,
Teniaku olakeshani lenana, mitumoki atoponai enkisiayiare ino terisioroto enkipirta enaai.
hutaweza kukuza huduma yako tena kwa mwelekeo wa huyu Mungu. Huyu Mungu ametupa ramani, tuongezekeje, tuenendeje, tutumikeje, tukaaje ili tumpendeze Mungu, tulindeje utakatifu, tulindeje ushuhuda.
Ore enai kihoo yiok shoto, kaja kinko tenekiponari, kaja kinkunari, kaja kinko tenekisiai hoo, kaja kinko tenekitoni pee kitiship Enkai, kaja kinko pee kirrip esinatisho, kaja kinko pee kirrip shakenisho.
Ametupa namna, na ni katika maono haya ili tuweze kuongezeka katika utumishi.
Ihoo yiok enkoitoi naa tiatua ena duata pee kitumoki atoponari tenkisiayiare.
Lazima tusiwe waasi wa maono.
Lazima pee mekiaku Maisero te kuna duat.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jambo la pili ambalo litakusaidia kukuza huduma yako
Ore embae are naa ninye nikiret intubulu enkisiayiare ino tenkipirita enaai,
kwa mwelekeo wa huyu Mungu, jitakase kwa maono haya.
ntisinya kewon ino te kuna duat.
Jisafishe kwa maono haya.
Suja kewon ino te kuna duat.
Usiwe na hatia kwa maono haya.
Miaku olaata entioto te kuna duat.
Usiwe mtu mwenye makosa kwa maono haya.
Miaku oltung'ani oota nkitediat tena duata.
Kama umethibitisha ni Mungu amekuleta,
Tenintisipai ajo Enkai nikiyawua,
kama umethibitisha ni Mungu ameanzisha maono haya,
tenintisipai ajo Enkai naiterua ena duata,
taa enduata. Taa enduata.
uwe maono, kwa sababu kwa maono huwezi ukajipinga, huwezi ukajipinga.
Amu teneeku enduata, miindim atara kewon. Miindim atanya kewon. Kake tenitu eaku kuna duat,
Lakini kama haujawa maono haya, utapinga maono, utapingana na maono, kwa sababu haujaingia ndani ya maono, haujaamini maono.
niany enduata. Niarare enduata. Amu itu ijing atua enduata. Ituruk enduata. Niaku olaarani loonduat.
Utakuwa muuaji wa maono.
Ore entoki najoito Enkai entubulai,
Kitu ambacho Mungu anasema iendelezeni, wewe unazuia.
nimbooyo iyie. Ore entoki najoito Enkai embooi,
Kile ambacho Mungu anasema zuieni, wewe unaileta,
niyau iyie. Amu ira iyie tofauti wonduat.
kwa sababu uko tofauti na maono.
Ili uweze kukuza huduma yako, kukuza utumishi wako kwa mwelekeo wa huyu Mungu, lazima ujitakase katika maono ambayo Mungu amekuzaliwa kwayo.
Ore piitumoki aitubulai enkisiayiare ino, aponaa enkisiayiare ino tenkipirita enaai, lazima piintisinya kewon ino tena duata nikitoiwunyie Enkai.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Tooshoki taa Yesu nkaik.
Tora magira ibiri.
Nakimbia.
Kama utaweza kuandika pia, au tusome andiko moja, Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa hiyo kipengele.
Yes,
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 3.
Biblia inasema, basi wewe mwanangu
Basi wewe mwanangu
uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu,
uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
na mambo yale uliyoyasikia kwangu
Mbongara yale mambo uliyoyasikia kwangu
mbele ya mashahidi wengi,
mbele ya mashahidi wengi,
hayo uyakabidhi watu waaminifu
hayo mambo uliyopokea kutoka kwangu, jukumu lako na wewe uwakabidhi watu wengine walio waaminifu,
watakaofaa kuwafundisha na wengine.
watakaofaa na wao kwenda kuwafundisha wengine. Mpaka 3 mwisho.
3 inasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Amen. Kimasai.
Nejo Kimasai, ore naa iyie enkerai ai,
Ore taa iyie enkerai ai,
tagolo tempiris natii atua Kristo.
tagolo tempiris natii atua Kristo.
Ore ina nitoning'o tedukuya, ore ina nitoning'o tenanu o tedukuya ilchakenini kumok,
Ore ina nitoning'o tenanu o tedukuya ilchakenini kumok,
ntarasaki lelo tung'anak oisiligayu
ntarasaki lelo tung'anak oisiligayu,
oidim siinche aiteng'ena irkulikae.
oidim sininche aiteng'ena irkulikae.
Tonyorra tang'ara osina enaa osikeri odupa,
Teneeku eewuo enyamali tina naitanapa, tina naruraka, tina nitang'amua tenanu, tonyorro naa siyie tijing'a osina
enaa osikeri odupa le Kristo Yesu.
anaa osikeri osipa le Kristo Yesu.
Amen.
Ntooshoki ororei le Enkai nkaik.
Nipatieni neno la Mungu makofi.
Haleluya.
Amen.
Bado huyu ni Paulo anamwagiza Timotheo.
Paulo ake loirorita. Egira aitanap Timotheo.
Sasa wewe mwanangu, haleluya, uwe imara katika neema ya Mungu
Ore iyie enkerai ai, tagolo tempiris Enkai
ile ambayo nimekukabidhi.
ina naitanapa.
Unajua ni maagizo gani nimekupatia?
Iyiolo ajo kakwa kitanapat aishoo.
Unajua ni vitu gani vya thamani nimekukabidhi?
Kanyoo ntokitin etipat naitanapa.
Hizo vya thamani nilizokupokea kutoka kwangu
Ore nena etipat nitang'amua tenanu,
nimekupa ili uweze kuwakabidhisha wengine,
aishoo piitumoki sii aishoo irkulikae.
tena watu ambao na wao watakuwa wanafaa kwenda kuwakabidhi wengine.
Kake iltung'anak ake sii ishaakino piitasaki sinche irkulikae.
Maono haya tunaridhishwa,
Ore nena baa aitanapi yiok,
tunapokea kutoka kwa wengine.
aiking'amu toorkulikae.
Leo tumezaliwa chini ya maono haya.
Etoiwuoki taata yiok tiabori ena duata, itobiraki yiok tiabori ena duata pee kiaku ilaitubulaa ena duata.
Leo tumefanywa chini ya maono haya ili tuwe waendelezaji wa maono haya. Tumepokea wito katika maono haya.
Kitang'amutua enkipototo tiatua ena duata, kitang'amutua enkitanapata tena duata, kitang'amutua sheria tena duata, kitang'amutua enkipirta tena duata.
Tumepokea maagizo katika maono haya. Tumepokea sheria katika maono haya. Tumepokea mwelekezo katika maono haya. Tutakapoishi maelekezo hayo, nasi tutaendeleza kwa wengine.
Ore ake pee kibikie nekitumoki Siyiok aitubulai torkulikae.
nasi tutakabidhisha wengine.
Nekinkabisi siyiok irkulikae.
Haleluya!
Haleluya.
Tutakapokuwa waaminifu katika yale ambayo Mungu ametukabidhi katika maono haya,
Ore ake pee kiaku asipak tenena naitanapa yiok Enkai tena duata, tenkipototo naishoo yiok Enkai, lazima piiponari, lazima piilalau, lazima piilang irpolosien, amu isujita enkipirta natipika Enkai.
kwa wito ambayo Mungu amekupa, lazima utaongezeka, lazima utapanuka, lazima utavuka mipaka, maana unafuata mwelekeo ambayo Mungu ameweka. Umejitakasa katika maagizo, umejitakasa katika kusudi ambalo Mungu ameachilia juu ya maono ambayo umezaliwa kwayo.
Intisinyita kewon ino tenkipirta natung'ukia Enkai teshomoita enduata natii atua iyie.
Paulo alimsisitiza Timotheo, hayo mambo ya thamani niliyokukabidhi si Mungu aliyekukabidhi, ni ya Mungu, lakini ulipokea kwangu.
Nitanap Paulo Timotheo, ore nena tokitin etipat naitanapa, mee Enkai nakitanapa, Enkai kake itang'amua tenanu.
Mungu amempa Paulo, Paulo akampatia Timotheo, na
Enkai naishoo Paulo, neisho Paulo sininye Timotheo. Ore Timotheo nelo sininye aisho irkulikae.
Timotheo anaenda naye kwa hapa watu wengine. Ni mwendelezo wa maono, ni mwendelezo wa maagizo, ni mwendelezo wa tabia, ni mwendelezo wa huduma.
Enkitubularoto enduata, enkitubularoto onkitanapat, enkitubularoto orkuak, enkitubularoto enkisiayiare.
Lazima na sisi tusiwe na hatia katika yale yote ambayo Mungu ametuagiza, yale ambayo Mungu ametukabidhi.
Lazima sininche yiok pee mikiata entioto tenena pookin naitanapa yiok Enkai. Ore ina naitanapa yiok Enkai, haleluya, lazima te yiok pee kiaku asipak, pee kiaku ilasipak, kintasheki, kinteng'enisho, kiutarisho, kintanap ake sii irkulikae.
Haleluya! Lazima na sisi tuwe waaminifu, tuwe watu wa kweli katika kusimamia, katika kufundisha, katika kuelekeza, katika kuwakabidhi wengine. Maana ndipo tutakapoweza kupanuka, ndipo tutakapoweza kuongezeka, ndipo tutaweza kukuza nafasi zetu, ndipo tutapata kibali katika maono haya ya kukua katika nafasi zetu.
Amu inakata kitumoki atalalaita, kitumoki ataponari, kitumoki aitubulai ng'asiat ang', nikitum omom tekuna duat pee kibulu taa ng'asiat ang'.
Pointi namba 3, ili uweze kukuza huduma yako kwa mwelekeo wa huyu Mungu,
Ore piitumoki aitubulu enkisiayiare ino toonduat enaai,
jitakase katikati ya jamii hii ya Mungu.
intisina kewon ino tempolos ena umata Enkai.
Nataka leo uchukulie neno la utakaso
Ayieu niya ororei lenkitisinata
kwa sura hii.
tena mua.
Tunapozungumza kujitakasa ndani ya jamii ya Mungu,
Tenekiimaki enkitisinata nintisin kewon ino tiatua eumata Enkai, tempolos eumata Enkai, tempolos oltung'anak le Nkai, tempolos ekanisa Enkai, tempolos enkisiayiare Enkai, tempolos oltung'anak oipotoki, pemiata entioto, pemiata enyamali, pemiata olarrabal, pemiata mang'atisho.
katikati ya kusanyiko la Mungu, katikati ya watu wa Mungu, katikati ya kanisa la Mungu, katikati ya huduma ya Mungu, katikati ya watu walioitwa, usiwe na hatia, usiwe na shida, usiwe na ugomvi, usiwe na uadui. Jitakase katikati ya jamii ya Mungu.
Tisina kewon ino tempolos eumata Enkai.
Jitakase katikati ya watakatifu.
Ntisina kewon ino tempolos oosinyat.
Jitakase katikati ya walioitwa.
Ntisina kewon ino tiatua iloipoto.
Jitakase katikati ya waliookolewa.
Ntisina kewon ino tiatua iloitajeuoki.
Usiwe na uchafu, usiwe na uadui, usiwe na vita, usiwe na ushuhuda mbaya katikati ya jamii ya Mungu,
Miata oldung'i, miata mang'atisho, miata olarrabal, miata enyamali torrono tempolos eumata Enkai.
ili uweze kukuza huduma yako
Ore piitumoki atoponai enkisiayiare ino tenkipirta enaai, ore tiatua enkisiayiare arashu enkisiayiare
kwa mwelekeo wa huyu Mungu. Unajua huduma ama utumishi inakuwa na inakuwaje?
kebulu naa kaji iko peeponari,
Vile inapowafikia wengi,
eniko peebaiki iltung'anak kumok, nejia emayianita irkumok,
vile inapowabariki wengi, vile inapowatia nguvu wengi.
egira aitagol irkumok.
Kwa utakapojenga ushuhuda katikati ya jamii, katikati ya watakatifu, katikati ya kanisa, katikati ya kundi, haushuhudiwi mabaya, unashuhudiwa mazuri, unashuhudiwa tabia njema.
Ore ake piiher shakenisho tempolos eumata, tempolos oosinyat, tempolos ekanisa, tempolos olturrur, mekiimakini toontorrok, isidan eimakini teiyie, imbaa supati shakenotoi teiyie.
Wewe si mharibifu, wewe sio mnyanyasaji, wewe sio mpigaji, wewe sio mharibifu.
Mira olarruoni, mira olaironyani, mira olaarani, mira olaitarruoroni.
Utakapojenga tabia njema na ushuhuda njema ndani ya watakatifu,
Ore ake piiher orkuak sidai wemua sidai tiatua iltung'anak,
hiyo itakupatia fursa ya kukuza huduma yako.
kincho ina ng'asiata nintubulaa enkisiayiare ino.
Maana hakuna atakayeshindwa kukusikiliza,
Amu meetae olalaikino kinining',
hakuna atakayeshindwa kukupa nafasi utoe kile ambacho unacho.
metii olemekincho eng'asiata piintau ina niata.
Hakuna atakayekataa kukutii, hakuna atakayekataa kukupa sikio.
Metii olaany kining', meetae olaany kincho enkiok,
Maana miarakino lelo loltung'anak.
kwa sababu hauna hatia na watu wale.
Kake teniarakinore iltung'anak lenkai,
Lakini
eniarakinore iltung'anak lenkai, Eniaku oltung'ani lolarrabali, eniaku oltung'ani oinyalani, eniaku oltung'ani oarita iltung'anak, huwezi kukua kihuduma, huwezi kukuza huduma yako.
ukiwa na Ukiwa na vita na watu, ukiwa mtu muoneaji, mtu unayepiga watu, mitumoki ailepu tenkisiayiare, miidim atoponai enkisiayiare ino.
Maana ili huduma ikue,
Ore peetumoki enkisiayiare atubulu,
lazima ipate kibali katikati ya watu.
lazima piitum mipaka ili usiishie kanisani kwenu, usiishie mahali ulipo.
Pee minding'oki kanisa inyi, pee minding'oki inewueji inyi. Ili uweze kwenda hatua nyingine, lazima ujenge ushuhuda njema katikati ya kusanyiko la Mungu.
Ore piitumoki ahomo airaruata, lazima piiherisha nipu sidai tempolos eumata Enkai.
Pointi ya mwisho,
Empointi emwisho
naenda kumaliza.
aloito aidipaki.
Pointi ya mwisho inasema hivi: ili uweze kujenga, kukuza huduma yako katika mwelekeo wa huyu Mungu,
Ore piitumoki aitubulai enkisiayiare ino tenkipirta enaai,
wekeza vitu vyako vya thamani ndani ya jamii ya Mungu.
tipika olchumati lino loontokitin etipat atua eumata Enkai.
Wekeza vitu vyako vya thamani ndani ya jamii ya Mungu.
Tipika olchumati loontokitin inono etipat atua eumata Enkai.
Najua kila mmoja wetu amepewa kitu cha tofauti.
Yiolo ajo ore pooki ng'ae lang ihooki entoki napaashaa, ihooki entoki napaashaa, ihooki entoki napaashaa.
Amepewa kitu cha tofauti. Amepewa namna tofauti. Hicho hicho cha tofauti.
Ore ina toki napaashaa niata, natisira baadhi oontokitin:
Hapa nimeandika baadhi ya vitu. Nimeandika akili yako, nimeandika akili yako, muda wako, nguvu zako, huduma yako.
eng'eno ino, enkata ino, engolon ino, enkisiayiare ino.
Hizo ni baadhi ya vitu vyako vya thamani.
Ore ina naa nabo oontokitin inono etipat.
Akili ulionayo inawezekana mimi sina.
Eng'eno ino niata, idimayu pamaata nanu.
Ufahamu ulionayo inawezekana mimi sina.
Ore eyiolounoto niata, idimayu pamaata nanu.
Wala amuyara ni kitu cha thamani.
Kwa sababu wewe ndio unayo entoki etipat, tipika atua iltung'anak.
Wekeza ndani ya jamii ya Mungu. Isiwe kiburi.
Mincho eeku orwuasa teeyie.
Isiwe kitu ya kukutoa nje ya mpango ndani ya jamii ya Mungu.
Mincho eeku entoki nikirisha iltung'anak lenkai.
Na wala murangen
Kwa sababu una akili nyingi, unajitenga, kujitenga na kusanyiko la Mungu.
nikepari aitauki onde rorulang'ai. Ore nado amu yarng'en iyata eng'eno.
Kwa sababu wewe una akili, una akili nyingi,
Wacha tufurahie akili yako.
mintoki ashipakino eng'eno ino.
Wacha tufurahie akili yako.
Tapala matishipakinoto eng'eno ino.
Ore ina ng'eno sidai niata. Ore ina ng'eno sidai niata.
Hiyo akili nzuri ulionayo, ore ina arriyiano niata nemaata nanu, ore ina niata iyie nemaata nanu, tapala matishipakinoi, tapala esirit Enkai metishipakinoi, tapala esirit Enkai metudupore, amu inoto entoki etipat.
Ile ujuzi ulionayo wewe ambayo mimi sina, ile akili ulionayo wewe ambayo mimi sina, wacha nifurahie. Wacha jamii ya Mungu ifurahie. Wacha jamii ya Mungu ifaidike nayo. Maana umepata kitu cha thamani. Ili uweze kukuza huduma yako, wekeza vitu vya thamani ulivyo navyo ndani ya jamii ya Mungu.
Ore piitumoki atoponai enkisiayiare ino, tipika olchumati lino loontokitin sidan niata atua esirit Enkai.
Tene ng'eno kinta Enkai, nchoo yiok matishipakinoto.
Kama umepewa akili, wacha tufurahie.
Tene enkidimata kinta Enkai, nchoo yiok matishipakinoto.
Kama umepewa uwezo, wacha tufurahie.
Tena engolon kinta Enkai, nchoo yiok matishipakinoto.
Kama umepewa ushuhuda, wacha tufurahie.
Chochote cha thamani ambacho Mungu amekupatia, wekeza ndani ya jamii ya Mungu.
Pooki etipat niata nekinchooyie Enkai, tipika atua esirit Enkai.
Ukitaka kukuza huduma yako katika mwelekeo wa Mungu, wekeza vitu vyako vya thamani ndani ya jamii ya Mungu.
Teniyieu niponaa enkisiayiare ino tenkipirta Enkai, tipika ntokitin inonok etipat atua ina umata Enkai.
Haleluya.
Haleluya. Fanya hivi kama unanisikia.
Ngoja nikwambie, watumishi wengi wanakufa leo
Ndomaroliki. Ore isinkan kumok kegira aya taata tenkaraki ena.
kwa sababu hii. Amepewa upako mwingi,
Ihooki enkiala sapuk, ihooki engolon sapuk, ihooki irmonek sapukin.
amepewa nguvu kubwa, amepewa ishara kubwa. Alafu hiyo ishara anaenda kuficha kwa mke wake.
Ore lelo monek anaenda kuficha kwa nyumba ya mke wake.
Enkitok enye ake nataaniki.
Mke wake tu ndiye anamkaribia,
Tenetii enkitok enye ake eton.
anakaa karibu na mke wake tu,
Mitoki ayieu naboisho.
hataki umoja tena,
Mitokini anyikaki.
hasogelewi tena.
Hawezi kuchangamana na watu tena.
Meyieu neshulare iltung'anak kwa sababu umepata nguvu, kwa sababu umepata akili, kwa sababu umekuwa tajiri, kwa sababu umeinuliwa.
Ore amu itagolo, ore amu iteng'ena, ore amu itaa karsis, ore amu kitudumuaki, ero mincho eeku sababu nipukunye tiatua yiok, niorori tiatua yiok.
Isiwe sababu ya kutoka ndani mwetu, ya kujitenga ndani mwetu.
Teniyieu neponari enkisiayiare ino, nguvu yako, akili yako, nguvu yako, huduma yako, wacha tufaidi pamoja.
Ukitaka kuongezeka katika huduma yako, ore engolon ino, eng'eno ino, engolon ino, enkisiayiare ino, tapala matudupoto tenebo.
Wekeza vitu vyako vya thamani katikati ya jamii ya Mungu ili uweze kukuza huduma yako.
Tipika olchumati loontokitin inono etipat tiatua esirit Enkai piitumoki atoponai enkisiayiare ino.
Wacha tufurahie ulionayo.
Tapala matishipakinoto niata.
Mike apa keon amu itagolo.
Usijitenge kwa sababu umepata nguvu.
Mbung'a oltung'ani enkaina.
Shika jirani yako mkono, mwambie hivi ukiongezeka.
Amaa iyieu niponori? Mbung'a oltung'ani enkaina.
Shika jirani yako mkono,
Tiaki amaa iyieu niponori tenkisiayiare?
mwambie si unataka kuongezeka katika utumishi?
Amaa iyieu nilo enkae roruata tenkisiayiare?
Si unataka uende hatua nyingine?
Ore tine nigol.
Hapo penye nguvu, hapo ambao una nguvu wewe, wacha tuone nguvu yako ndani mwetu.
Ore tine nigol. Nchoo kidol engolon ino tiatua yiok. Ore tina niyiolo, nchoo matodol tiatua yiok.
Hicho unachokijua wacha tuone ndani mwetu.
Ore ina kidimata ino, nchoo matudupore siyiok.
Ile ambayo unaweza kufanya wacha tufaidi nayo.
Chochote ulichofaidika nacho
Pookin nitudupore iyie enaang.
ni cha kwetu. Wacha na sisi tuifurahie, ili uweze kukuza huduma yako, ili uweze kukuza nafasi yako.
Tapala matishipakinoto siyiok. Ore piitumoki aitubulai enkisiayiare ino, piitumoki aitubulai enkisiayiare ino,
Wekeza vitu vyako vya thamani ndani ya jamii ya Mungu.
tipika olchumati loontokitin etipat atua esirit Enkai.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kadhala isiaya wo inaponori tenkisiayiare.
Watumishi wangapi wanataka kuongezeka katika utumishi?
Incho ina toki netipat.
Hicho cha kwako cha thamani.
Tenidol ajo kitudumua Enkai, kidumu ake tenkaraki iltung'anak.
Ukiona kwamba Mungu amekuinua, umeinuliwa kwa ajili ya watu.
Tenidol ajo kitamayiana Enkai, kitamayianaki tenkaraki iltung'anak.
Ukiona umebarikiwa na Mungu, umebarikiwa kwa ajili ya watu.
Tenidol ajo kinchooki eng'eno, eitu kinchori tenkaraki kewon ino, kinchooki tenkaraki iltung'anak.
Ukiona umepewa akili, haujapewa kwa ajili yako mwenyewe, umepewa kwa ajili ya watu.
Chochote ulichopewa, chochote ulichopewa umepewa kwa ajili ya watu.
Pookin nikinchooki, pookin nikinchooki, kinchooki tenkaraki iltung'anak.
Usijichomoe katikati ya watu.
Mi.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Unapotaka kukuza huduma yako
Teniyieu nintubulaa enkisiayiare ino
kwa mwelekeo wa huyu Mungu,
enkipirita enaai,
wekeza nguvu zako,
tipika olchumati lengolon ino, tipika enkata ino, tipika enkisiayiare ino, tipika eng'eno ino,
wekeza muda wako, wekeza huduma yako, wekeza akili yako, wekeza chochote ambacho Mungu amekupa katikati ya jamii ya Mungu,
tipika pooki toki nikinchoo Enkai atua esirit Enkai
ndipo itakapoonekana faida.
pee etumoki atodol dupoto.
Na tine tumi maana ajo kanyoo pee kitamayianaki.
Na hapo ndipo watu wataona maana ya kwamba ni kwa nini umebarikiwa.
Hapo itapatikana maana kwa nini umeitwa.
Wataona maana kwamba ni kwa nini umeitwa.
Itapatikana maana kwa nini umepata upako.
Nedoli ajo kanyoo piata enkiela.
Itapatikana maana kwa nini wewe umebarikiwa.
Nedoli maana ajo kanyoo pekitamayianaki.
Itapatikana maana kwa nini wewe una nguvu.
Neyiolouni maana ajo kanyoo piigol.
Una nguvu ili tuweze kuinuka.
Iyata engolon, kinchooki engolon peitumoki atareto yiok.
Una nguvu ili uweze kutusaidia. Una nguvu kwa sababu ili uweze kutushika mikono.
Iyata engolon piitumoki aibung'a yiok nkaik.
Una akili ili uweze kutusaidia mahali hatujui.
Ng'eno piitumoki atareto yiok tenemikiyiolo.
Wekeza vitu vyako vya thamani katikati ya jamii ya Mungu.
Tipika ntokitin inonok etipat atua esirit Enkai.
Teniyieu niponaa enkisiayiare ino teshoto nai, tipika ntokitin inono etipat atua ele osho lenkai.
Kienda kutaka kuongeza huduma yako katika mwelekeo huyu Mungu, weka vitu vyako vya thamani ndani ya taifa la Mungu.
Tara piaku ole keon
Ukiwa mtu mbinafsi,
ele enkiting'oto ino.
mwisho wako unaonekana.
Hata kama unaonekana ni mtumishi mkubwa,
Ata enilio anaa osinka kitok taata nchi, ata enelio ajo imayiana taata nchi, teniaku oltung'ani le kewon, aaliki ajo kiye, meeta enilo, meeta elototo naado, amu ore enkipirita Enkai, ore eyieunoto Enkai, aikintagol tedupoto orkulikae, aikidumu tedupoto orkulikae, aikilepunye tedupoto orkulikae, aikiel eilata tedupoto orkulikae.
hata kama unaonekana umebarikiwa sana, utakapokuwa mbinafsi, hakika utakufa, hakika utaenda popote, hakika una safari ndefu. Maana mwelekeo wa Mungu, hitaji la Mungu, anakufanya imara kwa faida ya wengine, anakuinua kwa faida ya wengine, anakubariki kwa faida ya wengine, anakupaka mafuta kwa faida ya wengine, ili baraka ulionayo iwe na maana,
Pee ore mayianat niata neeku keeta tipat.
lazima iwafaidishe wengine.
Lazima peedupoyu irkulikae.
Ili akili ulionayo iwe na maana, lazima wawafaidishe wengine.
Ore ina ng'eno niata neeku eeta maana, lazima piintudup irkulikae tung'anak.
Ili nguvu ulionayo iwe na maana, lazima watu wengine wafaidike nayo.
Ore engolon niata peetum ateeta maana, lazima pee edupore irkulikae.
Chochote chako cha thamani wekeza ndani ya jamii ya Mungu, ndipo utakapoweza kukuza huduma yako
Pooki toki netipat tipika atua eumata Enkai. Tina kata itumoki atoponai enkisiayiare ino.
tena kwa mwelekeo wa huyu Mungu.
Tena Tenkipirita Enkai.
Wewe Kilakuno oyiolo Kilakuno eyiolo entoki najoito.
Na ndani ya huduma hii wanaojua Kilakuno wanajua anachokisema.
Hakuna kitu Mungu wa maono haya anachokipenda
Meetae entoki nanyor Enkai ekuna duat anaa entoki enaboisho, anaa entoki eng'ara.
kama kitu cha ushirika. Kama kitu cha ushirika. Ukitaka kupata moyo ya huduma hii,
Teniyieu nitum oltau lena kisiai, taa mshirika.
uwe mshirika. Sio mshirika wa kuja kanisani.
Mme mshirika la kanisa,
Oltung'ani ang'arie irkulie ntokitin.
ni mtu anayeshiriki na wenzake vitu alivyo navyo.
Kama mitume walivyofanya.
Ana anataasa irkipaareta.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 hadi 47,
Enisoma enkitabu e Asara kipaareta are, irkereri le 42 metabaiki 47, etang'ara irkipaareta ntokitin naata.
walishirikiana vitu vyao. Aliye na akili alileta pale, aliye na ng'ombe alileta pale, aliye na ujuzi alileta pale.
Ore olaata neyau ine, olaata enkiteng' eyau ine, olaata enkine eyau ine.
Wakashiriki pamoja, na kupitia ushirika huo watu wengi waliokolewa.
Neng'ar tenebo. Ore eimu ina ng'ara, ore iltung'anak kumok nitadeuni, neponari esiai Enkai.
Kazi ya Mungu ilienea zaidi. Haleluya! Kwa sababu ya ushirika, kwa sababu ya umoja.
Haleluya! Tenkaraki ina lang'ara, tenkaraki naboisho.
Ukitaka kukuza huduma yako kwa mwelekeo wa Mungu, wekeza vitu vyako vya thamani katikati ya jamii ya Mungu.
Teniyieu neponaa enkisiayiare ino tenkipirita Enkai, tipika ntokitin inonok etipat atua esirit Enkai.
Simama kwa miguu yako.
Tasho toonkejek inonok.
Sikiliza nikwambie.
Iliko matoliki wakati unasimama, nitoe nafasi.
Igira itashe. Paiho yangasera. Kiyieu naleng nikipuo roruat.
Tunahitaji sana kwenda katika roho,
Kake kiyieu nikipuo roruat.
tunahitaji kwenda hatua, na hatua zetu Mungu ndiye anazishikilia.
Na ore roruat ang Enkai naibung'ita. Tenemekiyiolo shoto enaai,
Kama hatujui mwelekeo huyu Mungu, huyu Mungu anataka nini?
kanyoo eyieu enaai, kolo orkuak lenaai, kanyoo eshipakino naleng, kanyoo enyorroo naleng.
Tabia yake ni nini? Anafurahia nini sana? Anafurahia nini sana?
Tenemiyiolo utahangaika, utabaki chini, utafadhaika sana, utaona wengine wanakwenda, utahangaika, utalia, kwa nini mimi siendi?
Kama haujui, inyamalu nileku tiabori, ninyamalu oleng. Dol irkulikae epuoito, ninyamalu, niintir, kanyoo nanu paamalo, kanyoo maponari?
Kwa nini siongezeki? Hujapata mwelekeo sahihi wa Mungu.
Itu itum enkipirita kewon enaai.
Tafuta kujua mwelekeo wa Mungu.
Ng'aru piiyiolou enkipirita enaai.
Mungu anataka nini?
Kanyoo eyieu Enkai?
Mungu anapendelea nini?
Kanyoo eshipakino?
Anafurahia nini?
Kanyoo
Maana utakapojua hilo na kutenda katika hilo, hakika utaongezeka, hakika utapanuka.
amu teniyiolou ina, nilo tina, sipa iponari, esipa ilalau.
Namalizia nikisema,
Naa atejo nji,
ili uweze kukuza huduma yako
ore piitumoki aitubulai enkisiayiare ino
tena kwa mwelekeo wa huyu Mungu
naa tenkipirita Enkai naipoto yiok,
aliyetuita, wekeza sana vitu vyako vya thamani
tipika olchumati loontokitin inonok etipat atua esirit Enkai.
katikati ya jamii ya Mungu. Hatusomi tena maandiko, lakini kwa wale wanaoandika, utaandika Galatia 6:9 hadi 10.
Mekure kisom irkigerot, kake ore lelo oosirita, Galatia 6:9 mpaka 10, laisomaki kewon
Utaenda kujisomea, na ile Matendo 2:42 hadi 47.
na Matendo taa ya
Wacha tufurahie faida yako.
Tapala matishipakinoto dupoto ino,
Wacha tufurahie hatua yako.
tapala matishipakinoto eroruata ino, tapala matishipakinoto engolon ino, tapala matishipakinoto eng'asiata ino.
Wacha tufurahie nguvu zako. Wacha tufurahie nafasi yako. Maana nafasi yako ni nafasi yetu.
Amu ore eng'asiata ino naa eng'asiata ang', ore dupoto ino naa dupoto ang',
Faida yako ni faida yetu. Kuinuka kwako ni kuinuka kwetu.
ore enkilepunoto ino naa enkilepunoto ang',
Kuimarika kwako ni kuimarika kwetu.
ore engolon ino naa engolon ang'.
Lazima chochote cha thamani ulionayo, wacha sisi tuifurahie.
Lazima paa ore pooki toki etipat, tapala siyiok matishipakinoto.
Inua mkono wako nimshukuru Bwana.
Ilepie enkaina ino agira ashe,
Inua mkono wako nimshukuru Bwana.
lepie enkaina ino aisho Enkai enashe.
Lazima uwaze na umwombe Bwana.
Lazima piimbiribir niomon Enkai, joki Olaitoriani kiyawua naa ira iyie Enkai, Enkai oororuat ng'ejuko, Enkai oororuat naadumunye aapuo shumata oleng.
Mwambie Bwana, umenileta tena, wewe ni Mungu wa hatua mpya, hatua zinazoinuka kwenda juu zaidi. Nilipokuwa nawaza somo hili, nikakutana na andiko katika kitabu cha Mwanzo,
Ore agira aibiribir ele somo, natum ororei tiatua enkitabu e Mwanzo,
Mwanzo 31
enkiterunoto 31, orkereri le 13, nejo Biblia nchere,
mstari wa 13. Biblia inasema, Mungu anasema, mimi ni Mungu wa Betheli.
nejo Enkai nji, ara nanu Enkai e Betheli,
Mimi ni Mungu wa Betheli.
ara nanu Enkai e Betheli.
Nikawa natafuta Betheli ni nini?
Nagira aing'oru ajo kanyoo Betheli.
Betheli ni mahali pa juu.
Ore Betheli naa ewueji eshumata.
Betheli ni mahali palipoinuka.
Ore Betheli naa ewueji nilepu.
Ni mahali palipoinuka sana.
Ewueji eshumata oleng.
Ukisoma katika Biblia, wote walioenda Betheli utasikia wamepanda.
Tenisum te Biblia, ore pooki ng'ae oshomo Betheli, ailepa
Wamepanda kwenda Betheli.
apuo Bethel, apuo idie netii Enkai te Bethel.
Wamepanda kwenda aliko Mungu kule Betheli. Alafu Mungu anasema, mimi ni Mungu wa Betheli.
Nejo Enkai, ara nanu Enkai e Bethel, ara nanu Enkai e Bethel.
Mimi ni Mungu wa Betheli. Huyu Mungu aliyetuita ni Mungu aliye juu sana.
Ore Enkai naipoto yiok, Enkai natii shumata oleng, Enkai oontokitin sapukin, naa kintisipaitie, kitadua yiok ena ajo sapuk, kake etejo ninye aikinyi ene, amu Enkai oontokitin sapukin, Enkai oontokitin naashomoita shumata, Enkai oontokitin nailepa oleng.
Ni Mungu wa vitu vikubwa. Na jana tumethibitisha. Sisi tumeona hapa ni pakubwa, lakini anasema ni padogo. Maana ni Mungu wa vitu vikubwa. Ni Mungu wa vitu vilivyoenda juu. Ni Mungu wa vitu vilivyopana zaidi. Kwa kama ni huyo Mungu ametuita, anahitaji tutumike kwa kiwango kikubwa.
Ore ina aina ninye naipoto yiok, naa keyieu pee kisiaisho tenkiwango sapuk, pee kipuo roruat sapukin teng'asiata ino, nikilepunyeki, piilo eroruata sapuk, piisiaisho tioriong irpolosien linyi, tioriong irpolosien linyi, tioriong enkijiji inyi, tioriong ewilaya inyi, tioriong ormkoa linyi, tioriong enkop ino.
Anahitaji twende hatua kubwa. Kwa nafasi yako ukuzwe, uende hatua kubwa, utumike nje ya mipaka ya kwenu, nje ya mipaka ya kwenu, nje ya kijiji chenu, nje ya wilaya yenu, nje ya mkoa wenu, nje ya nchi yako. Ni Mungu wa maeneo makubwa, ni Mungu wa vitu vikubwa, ni Mungu wa Betheli, ni Mungu wa juu sana, ni Mungu wa vitu vikubwa.
Enkai oowuejitin sapukin, Enkai oontokitin sapukin, Enkai e Betheli, Enkai eshumata oleng, Enkai oontokitin sapukin.
Nataka inue mikono yako.
Ayieu piilepie nkaik inonok.
Enila asai alaitoriani.
Nataka ukamwombe Bwana.
Nataka kumwambie Bwana, nisaidie, nisaidie.
Joki Olaitoriani, taretoki, taretoki.
Nahitaji kwenda hatua kwa nafasi ulioniita.
Ayieu paalo eroruata teng'asiata nikimpotoko.
Nahitaji kwenda hatua, tena sio hatua ya kawaida.
Ayieu paalo eroruata, kake mee hatua ya kawaida.
Nahitaji kama ni mhubiri, nihubiri kwa kiwango kikubwa.
Tenaa kara lalikioroni, nalikioo tenkiwango sapuk, nalikioo tenkiwango sapuk.
Nihubiri kwa kiwango kikubwa. Kama ni kutoa, nitoe kwa kiwango kinayekuridhisha.
Ene enkitaunoto, naitau tenkitaunoto nekinarikino.
Hatua ambayo Mungu unaifurahia, mwelekeo ambayo Mungu unajua.
Eroruata naishipakino Enkai, enkipirta naa kiyiolo iyie, amu teneitu kiyiolou ena nikindim aisiaisho, nekidol ajo kitaasa sapukin, nirisika.
Maana tusipojua hili, unaweza ukatumika ukajiona umefanya kikubwa, ukarizika. Unaweza kutoa ukajiona umetoa, kumbe bado Mungu anasema hujatoa.
Indim aitau nidol ajo intawuo, kake ejoito Olaitoriani Enkai itu intau.
Inawezekana umefundisha ukajiona umefanya vizuri, lakini bado Mungu anasema sio hiyo nimekuitia, bado kuna hatua kubwa zaidi.
Eya ninteng'enisho nidol ajo itaasa esidai, kake ejoito Enkai tine mee ina aipotoko. Etii eroruata sapuk oleng nayieuni piiyiolou enkipirta Enkai.
Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Mungu akupe mwelekeo ya kukuonyesha ni kiwango kikubwa namna gani anahitaji utumike nayo.
Mekincho Enkai enkipirta pee kiutaki kenkiwango nabo eyieuni piisiaisho tiatua ninye.
Lebo nyangai kinono.
Inua mikono yako.
Aini la saya laitoriani.
Nataka muombe Bwana.
Aini la doki ankai tare rogi.
Kamwambie Bwana, nisaidie, kwa sababu umeniita na umenileta
Ore amu kimpoto nekiyaua nekintoa maiwa isiai horene aomonu matayiolo shoto ino.
na umenipa nije kutumika hapa. Ninaomba nijue mwelekeo wako.
Nijue mwelekeo wako. Unataka niendeje?
Kiyieu paikunari aja?
Unataka nitendeje?
Iyieu paalo tiamua?
Unataka nitumikeje ili niweze kuongezeka?
Iyieu paisiaisho tiamua? Paatumoki atoponari.
Nielekeze njia yangu, maana ndivyo naweza kukua na kuongezeka katika njia yangu.
Tuutakaki enkoitoi ai, amu tina oitoi abulu naponari tenkoitoi ai.
Nipe mwelekeo katika utumishi wangu.
Ntaiki enkipirta tenkisiayiare ai.
Nipe mwelekeo katika kutumika kwangu.
Ntaiki enkipirta tenkisiayiare ai.
Nipe mwelekeo katika wito wangu.
Ntaiki enkipirta tenkipototo ai.
Lipe ngai kinono.
Inua mikono yako.
Ainila bola ngurugino.
Nataka ufungue kinywa ukimwomba Bwana.
Tasa yasiya la itoriani. Tiaki Enkai. Ore amu kiyaua nairuko paisiai.
Mwambie Bwana, kwa sababu umenileta na nimekubali kutumikia, nimekubali kuwa kiungo, nimekubali kusimama kwa nafasi yangu.
Nairuko paaku erubata. Nairuko paitashe teng'asiata ai. Naomba unipe mwelekeo.
Aomon peekincho enkipirta.
Naomba unipe mwelekeo.
Aomon peekincho enkipirta.
Nitumike katika mwelekeo wako.
Paisiaisho tenkipirta ino.
Nisiwe na doa machoni pako.
Pamaata entioto tedukuya iyie.
Nisiwe na doa katika maono haya.
Pamaata entioto tekuna duat.
Nisiwe na doa katikati ya watakatifu.
Pamaata entioto tempolos oosinyat.
Niwekeze vitu vyangu vya thamani vyote ulivyonipatia katikati ya kusanyiko lako, katika jamii ya watakatifu.
Pa apik intokitin etipat nena nekinchoo empolos eumata ino atua isinyat.
Hebu msihi Bwana.
Tang'amai Olaitoriani, ng'amai Olaitoriani.
Hebu msihi Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu.
Haleluya.